Naitwa Priska Malika. Jana nimefuatilia kutumia simu, nikawa nasikia tu unaomba, unatoa namba ya simu. Naambia leteni kalamu nyote watoto kwa bi mkubwa bwana wananitania. Mimi nikaendelea kusikiliza tu kwenye sikio, nikafuatilia sababu nilishaenda mpaka kanisa la Nabii sijui Sugule huko. Nimeenda kama mara 4, sijapokea kitu chochote kabisa.
Kabisa. Ulienda wapi?
Nimelala kwa Nabii Sugule huko Kivule huko. Nimeona naye nabii.
Asubuhi. Ukaenda huko.
Nilienda ndio liko kwa naabudu tuseme. Nikaanza kwenda huko. Kila siku naenda, wala hakunigusa wala nini. Sadaka natoa nini kama kawaida, fungu la 10 nini. Nikasema ipo siku tu nitafunguliwa hitaji langu. Umeona? Jana nimelala usiku, nasikia kama nasikia kukohoa, kutapika. Nikatapika kutapika, namwambia na mwanangu nimekuja naye hapa. Inuka washe taa, naona sijui natapika vitu gani kama makohozi. Mama na wewe mimi unanisumbua. Nikawasha taa. Kuwasha nikawa sijafuatilia, nikawa najisikia kuchoka kulala tu. Baadaye nikajisikia kukojoa kwenye saa 11 asubuhi.
Unasikia kukojoa.
Baadaye kwenda toilet kama kawaida kwa mtu mzima mimi, roho ikanishuhudia au usiende toilet, chukua kindoo. Kuna kindoo fulani kidogo kidogo, ni vitu vya aibu.
Uende kwa ndoo. Haya.
Nikasema hivi navyo nini? Mume wangu anacheka. Wewe Majabili vipi unakuwa mtoto? Nikamwambia hamna. Nikachuchumaa pale. Kuchuchumaa nikamwambia Majabili kwenye kindoo vile visadorini vidogo vile.
Kwa ndoo.
Nikachuchumaa nikamwambia mkojo huu mrefu. Akaniambia kojoa tu basi. Nikakojoa kojoa, nikamwambia Majabili mdudu funya huyu anatoka.
Ha?
Akaamka, yuko wapi? Yeye akawa muoni. Mimi nikamwambia huyo hapa. Baadaye nikaa nakemea kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, wewe funyo simuoni, imebaki mkojo peke yake. Lakini nimeona damu asubuhi, watoto wote wakawa wanaiogopa. Watu wangu funyo funyo yale madogo dogo yale vile vyeupe.
Unakojoa hivi.
Ndio nilichokitoa kikubwa kidogo dogo hivi cheupe na damu nzito. Nikaita mwanangu wa form 4 aje kuangalia, akasema mama mimi naogopa, anaitwa Diki. Nikamwambia njoo uone damu imetoka nzito. Huyu wa kike naye nimekuja naye. Akasema basi twende tukalitafute. Nikamwambia mbona Vingunguti hapa ni karibu, magari ya Chang'ombe yanapita hapa hapa, tusiende huko.
Nenda mkamtafute hiyo kanisa.
Nikamwambia hapana. Tukapanda daladala tukashuka. Huyo ambaye tumepanda kwa daladala ni konda, rafiki wa mwanangu. Akasema mama usitoe nauli. Nikaja nikashuka hapa, shuka tukakaa.
Usitoe nauli.
Ilikuwa bado watu wengi hawajaingia.
Inua mikono sema fire.
Unaona?
Sasa unaambiaje watu
Nikakaa mpaka watu wakaingia humu, maana damu ile ilikuwa ni nzito. Umeona? Alafu na huo mkojo umetoka hicho kidudu, kijidudu hicho, watoto wanacheka bi mkubwa.
Umefunguliwa sasa leo.
Namshukuru Yesu, asante sana kwa kuniponya.
Mungu akuponye kabisa.
Akakutane na haja ya moyo wangu na magonjwa niliyokuwa nayo leo nimefunguliwa.
Wewe na wewe nani?
Mwanangu
Ha, una mtoto mkubwa hivi?
Mdogo wake mimi. Mimi mdogo wake, mtoto wa babake mdogo.
Kweli eh? Nimebarikiwa.
anasumbuliwa tena mikoba.
Wote ni siku yetu ya kwanza.
Makubwa ananiambia uje upue wekwe usiki lingeni. Nikasema naikataa hiyo roho. Ndio nikaanza kutafuta kanisa la kiroho. Ndio nashukuru Mungu.
Sasa umepata la kiroho na Yesu amekufungua. Shangilia jina la Yesu Kristo amefunguka. Sema fire. Sema papo kwa papo. Akakojoa kidudu.
Huyu ni mtoto wa babangu mdogo, babake alikuwa mwinjilisti. Naye atulii nyumbani, naye baba mdogo amefariki. Kwa hiyo ni familia yetu, tukienda nyumbani hatumkuti na ameachiwa nyumba tu.
Hatuki nyumbani.
Anahangaika. Nashukuru pia Mungu kumleta mahali hapa.
Kweli. Na wewe unasikiaje?
Na mimi nasikia alama na mimi leo ni siku yangu ya kwanza. Jana tu nilisikia kwenye redio, leo nikashuhudiwa kuja.
Leo ni siku ya kwanza kuja kanisani.
Ndio. Ndio.
Sasa utakuwa unakuja hapa, mimi ndio baba yenu wa kiroho. Makofi kwa Yesu Kristo.
RGC Miracle Center inakuletea ibada maalumu ya kuvunja minyororo ya shetani katika maisha yako. Minyororo ya magonjwa sugu kama vile kisukari, ukimwi, kansa, TB, kichomi, mkanda wa jeshi na kadhalika. Je, umefikia umri wa kuoa au kuolewa na umefungwa na minyororo ya shetani ya kuto kuolewa? Je, umefungwa na minyororo na haujapata watoto? Je, wewe mama, mumeo amefungwa na minyororo ya nyumba ndogo? Je, umefungwa na minyororo ya majini na unaota ndoto mbaya? Je, umesoma na umefungwa na minyororo ya kukosa kazi? Je, biashara yako imefungwa na minyororo na haitoki? Je, wewe ni mwanafunzi umefungwa na minyororo na unafeli? Je, umeajiliwa miaka mingi na umefungwa na minyororo ukakosa kupanda cheo? Njoo ukutane na nabii wa kizazi kipya Peter Nyaga aliyepewa kipawa cha kutambua na kuona minyororo ya shetani maishani mwako.
Siwezi kuhurumia mtu anayekunyanyasa. Leo fire for fire. Nasema leo ni fire for fire. Fire for fire. Sema fire for fire. Fire for fire. Fire for fire. Sema yes. Hallelujah. Leo nimekuja kukusaidia. Lazima uvuke salama kwa jina la Yesu. Nasema lazima uvuke salama. Lazima uvuke salama. Hautakufa kwa jina la Yesu. Hautarogwa kwa jina la Yesu. Hautafia njiani kwa jina la Yesu. Utavuka salama. Utavuka salama. Utavuka salama. Nasema utavuka salama.
Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga
Ni siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili
kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi.
ni ibada kubwa mbili maalum ya kukanyaga mafuta na kukomesha mateso, laana, mikosi na shida mbalimbali. Ibada hii imeandaliwa na mtume wa urejesho Dr. Peter Nyaga.
Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaotokea Posta, Mnazi Mmoja, Buguruni, Vingunguti, panda magari yanayoelekea Tabata Chang'ombe, shuka mwisho wa gari kituo Tabata Chang'ombe. Na kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe hapo hapo kituoni. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.